Mimi nataka kusema hivi, nataka kusema kwamba kulikuwa na njama ya kuwakosanisha Wakikuyu na Wajaluo kutumia kifo ya marehemu Raila Amolo Odinga. Kulikuwa na hizo njama. Kulikuwa na njama ya kukosanisha hizi jamii mbili, na hiyo njama ilikuwa inaenda through Gladys Wanga na Mutahi Kahiga, ndio walikuwa wanatumiwa. Their venom tanks were being used to spew or fuel hatred between the Luo community and the Kikuyu community. But hiyo njama ilifail. Ilifail na watu waliiona. Kwa sababu tumeona watu wa mlima wa Kikuyu wakiandamana wakipinga mambo ya Mutahi Kahiga. Wakasema hii mambo unaongea sisi hatukubaliani nayo. Na tumeona watu wa Jaluo wakikataa mambo ya Gladys Wanga, wakamwambia hii mambo wewe unaongea hatukubaliani nayo. Na tukaona jamii ya Odinga, Raila Odinga Junior na Oburu Odinga, wakaambia Rigathi Gachagua anakaribishwa, kama anataka kutembelea kaburi ya Raila Odinga anakaribishwa. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru sana jamii ya Raila Odinga kwa hiyo msimamo walichukua, hii msimamo ambayo Gladys Wanga alikuwa anaeneza ukabila kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Familia ya Odinga wakakataa, wakasema kama Rigathi Gachagua anataka kuja huku tunamkaribisha kwa sababu hii ni matanga. Nashukuru sana familia ya Raila Odinga kwa kukataa hiyo njama ya Gladys Wanga, njama ambayo yeye na Mutahi Kahiga walikuwa wanataka kukosanisha hizi jamii mbili kutumia kifo cha baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nashukuru sana watu wa mlima waliandamana na wakakataa, wakasema mambo ya Mutahi Kahiga sio mambo ya Wakikuyu, ni yake, na hata wanataka kumuimpeach, na wakafanya maandamano wakakataa. Mimi nashukuru sana Wakenya wote, tumekataa mambo ya ukabila, tukasema mambo ya Gladys Wanga na mambo ya Mutahi Kahiga, Wakenya wote tunapinga. Wakenya wote, iwe ni Waluhya, iwe ni Wakikuyu, iwe ni Wakamba, iwe ni Wajaluo, iwe ni Waturkana, wote wamepinga mambo ya Mutahi Kahiga na mambo ya Gladys Wanga, ambao watu wawili ambao walikuwa wanatumiwa kujaribu kukosanisha hizi jamii mbili, kukosanisha jamii mbili. Na mimi nataka kuambia Gladys Wanga, Gladys Wanga, uko na haraka sana, unaongea mengi sana, na hiyo mwenendo unaenda nayo sio mwenendo Raila alikuwa anapenda. Raila hakuwa mtu wa chuki. Raila hakuwa mtu wa chuki. Raila is a person who responded to hate with love. Raila is a person who responded to insults with a smile. Raila is a person who responded to tribalism with the unity. Raila is a person who stretched his hands to shake the hands of his enemies. Raila alisalamiana na Moi, Raila alisalamiana na Kibaki, Raila alisalamiana na Uhuru, Raila amesalamiana na Ruto. Raila hakuwa mtu wa chuki. Raila never harbored grudges. Kwa hivyo Gladys Wanga na wengine ambao mko pale kwa chama ya ODM, mnataka kuzusha chuki miongoni mwa Wakenya kwa kutoa matamshi ambayo haifai, matamshi ya kuwakosanisha Wakenya. Wakenya tunapinga. Kenyans, we are united, we are one thing, we are peaceful. You will not succeed in setting Kenyans against the others. You will not succeed. As Kenyans, we know we have only one common enemy. Iwe ni Mkikuyu, iwe ni Mjaluo, iwe ni Mluhya, iwe ni Mkamba, adui yetu ni mmoja. Bad governance and corruption. Hiyo ndio adui wetu. Na Wakenya tunaenda kupigana na huyo adui. Tunaenda kupigana na huyo adui wetu mmoja. Hakuna mtu atasucceed kutugawanisha kwa makabila. Hakuna. Hakuna mtu atasucceed kutupiganisha kama makabila. Saa hizi tunaenda kupigana na ufisadi na bad governance. That is our enemy. Na hamta succeed kutugonganisha. Na hii chama ya ODM, hii chama ambayo mnataka kuuzia Ruto, hii chama ambayo ni legacy ya Raila Amolo Odinga, chama ambayo ilitengenezwa na Raila Amolo Odinga kusimamia haki na kupigania Wakenya, hii ambayo mnataka kuuzia Ruto hii chama, let me tell you, Mnauza legacy ya Ruto, mnauza legacy ya Ruto. Hata Raila ako kwa kaburi baada hajapumzika, mnafikiria kupeana chama yake kwa Ruto, mnafikiria kupea Ruto chama ya Raila Amolo Odinga ili kumaliza legacy ya Raila Amolo Odinga. You want to bury Raila's legacy. You want to bury Raila's legacy. Alafu nyinyi mnafikiri Raila alikuwa mjinga kuweka Edwin Sifuna akuwe Secretary General. Edwin Sifuna was Raila's first line of defense. Edwin Sifuna was Raila's first line of defense. Mwende mtafuta, nataka kuambia akina Gladys Wanga, akina Opiyo Wandayi na akina Mbadi, mwende mtafute, mfanye research, mjue kwa nini Raila kampeni zake zote alikuwa anaanzia Matungu, Kakamega County. Kampeni yake ya president yote, miaka yote alikuwa anaanzia Matungu, Kakamega County. Go and do your research, mjiulize kwa nini. Kitu ingine muende mtafute, mjiulize ni kwa nini Raila alienda kwa Elijah Musambwa Shrine. Raila is the only politician ambaye alienda kwa Elijah Musambwa Shrine. Endeni mtafute mjue ni kwa nini Raila alitembelea Elijah Musambwa Shrine. Sisi Waluhya tunajua, hatuwezi kuambia. We know the secret. Na tunajua ni kwa nini Raila aliweka Sifuna kama Secretary General. We know. Nimewaambia mambo matatu. Muende mtafute mjue ni kwa nini Raila alitembelea Elijah Musambwa Shrine. Muende mtafute mjue ni kwa nini Raila alikuwa anaanzia kampeni zake zote Matungu constituency, Kakamega County. Raila hakuwa anaanzia kampeni yake Siaya. Hakuwahi anzia kampeni yake Homa Bay ama Migori ama Kisumu. Kampeni ya Raila yote ya president, mkutano ya kwanza alikuwa anaanzia Matungu constituency, Matungu, Kakamega County. Muende mtafute mjue ni kwa nini. Kwa sababu hapo Matungu ndio kwa Wanga. Hapo ndio kwa Wanga. Mwende mtafute mjue. Wacheni tu kusema tu huyu Sifuna tunamtoa, Sifuna lazima tumtoe, Sifuna lazima tumtoe. Mtamtoa ndio, but mwende mtafute mjiulize ni kwa nini Raila aliweka Sifuna kama Secretary General. Mwende mtafute mjue. Na hizi vitu mnafanya, I can tell you spirit ya Raila itawasumbua sana. Itawasumbua. The spirit of Raila will disturb you, it will haunt you. Na hizi mbio mko nazo za kutaka kunadi chama yake, legacy yake. ODM is Raila's legacy. It is Raila's political party. Mheshimu Raila. You must respect Raila's legacy. You must, wacheni kukanyagia legacy ya Raila chini. Kwani tukienda huko Bondo kuzika Raila, tulikuwa tunamzika pamoja na legacy yake? We only buried the body. I want to tell Mbadi, Opiyo Wandayi and Gladys Wanga, we only buried Raila's body. But his spirit lives or it still lives on, and it will live on. Na sisi tunaheshimu Raila na tulikuwa tunamheshimu. Even in death we shall continue respecting him. Asante na Mungu awabariki.